Tanasha Donna ameanza kazi rasmi kama mwanamuziki, sio kwa kutoa kazi, lakini kwa kuwatumikia mashabiki zake, kwa maana ya kutumbuiza, au sio? Unafahamu kuna show ambayo aliifanya Kenya wiki iliyopita, by the way ni kama wiki mbili zimepita, na ile ilikuwa ni kama show yake ya kwanza, lakini jana ameweza kutumbuiza Dar kwa mara ya kwanza, show ambayo ilifanyika pale Club Elements jijini Dar es Salaam. Sasa ameweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram kuelezea love ambayo ameonyeshwa na mashabiki jana wakati alivyokwenda kwa ajili ya kutumbuiza. Ameweka picha alafu akaandika, "Dar es Salaam Elements was a vibe jana, full house as I was leaving, more and more cars were pulling up, overwhelming love." Akaweka emoji za kopa. "Na wapenda da, next weekend Mombasa 11th of March, Kampala Uganda 15th of March Arusha, more details on the way. For bookings basi contact email yake ambayo ipo kwenye bio yake, au sio? So anachokisema ni kwamba tu jana Dar es Salaam Elements palijaa, na wakati anaondoka nini, magari na watu wakawa wanazidi kuongezeka na vitu vingine kama hivyo. So ni kama tu amekuwa surprised na hii love ambayo ameonyeshwa jana pale Elements. Unafahamu ilikuwa ni tarehe 28 kuamkia tarehe 29, kwa hivyo ni usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi.
Yeah, unasema ni ameanza kuwatumikia sasa mashabiki zake rasmi. Tunaona alitoa ngoma, umeona watu wakapenda nyimbo zake, lakini inafika wakati inabidi msanii sasa, ukiacha kutoa tu ngoma, watu wanaangalia ngoma zako mtandaoni, wanapenda, wanasema kazi nzuri, lakini mwisho wa siku lazima uone mashabiki unawafanyia nini, lazima uone yale mapenzi ya mashabiki. Je, nikiperform labda kwenye jukwaa fulani, mashabiki wataitika, mashabiki watapenda. Kwa hiyo kwa Tanasha ambacho anakifanya ni kitu kizuri, ni kazi kabisa ya muziki. Mwisho wa siku tunaona kabisa ameamua sasa kuishi katika sanaa, kuangalia anawapa nini mashabiki zake. Jana ilikuwa ni hivyo, amepiga show pale, watu wamefurahi, watu wameenjoy, na ameanza kutoa ratiba sasa. Unajua anapiga ruti kwenda kupiga show kwa mashabiki zake. Kiukweli mimi nampongeza na naona tunaongea kila siku hapa ni kwa jinsi gani ambavyo yuko serious na kazi yake ya muziki, na yeye pia sasa anaingia mule kwenye biashara ya muziki kwa miguu yote sasa, unajua, kwa sababu ukiacha kutoa ngoma lazima pia upige show uone mashabiki ambavyo wanakuwa wana respond pindi ambapo pengine unakuwa una perform. Kwa hiyo kwake yeye naamini ni hatua nzuri, ni mwanzo mzuri, na kuna makubwa ambayo mbele yanakuja. Na unapokuwa una perform, unajua inakupa uzoefu, kwa sababu ukiacha kuimba studio na kutoa ngoma labda ukaachia ngoma yako YouTube watu wakaangalia, ukaposti mitandaoni watu wakaangalia, lazima ujione kama una uwezo wa kuperform mbele ya watu hata 500, 600. Je, ule umati wa watu utaitika nikiwa naimba? Kwa hiyo msanii kama msanii lazima ujipime kwenye performance kwamba na uwezo wa kuimba hata masaa mawili, nikiimba watu wanakuwa wana respond vipi, kwa sababu kurekodi studio na kuimba kwenye jukwaa ni tofauti, haviingiliani. Na kuna msanii anaweza akawa ni mkali sana wa kuimba, anatoa ngoma inakuwa kali, lakini ukimleta katika show anaharibu. Kwa hiyo kwa Tanasha mimi naona kabisa ameanza na mwanzo mzuri na naona akifanya vizuri mbeleni.
Of course kitu ambacho vile vile nimpongeze, amekuwa ni mtu ambaye hataki kuanza na vitu vikubwa. Ameanza kufanya club tour, kwa maana ya kwamba shows zake nyingi ambazo anaenda kuzifanya na hizi chache ambazo amefanya zote ni kwenye club. Alifanya Kenya kwenye club, lakini amekuja tena kufanya Dar es Salaam pale Elements, ile ni club, na tarehe 11 atakuwepo Kampala nchini Uganda, hopefully itakuwa ni club vile vile. Na alafu tarehe 15 mwezi wa 3 atakuwepo Arusha, nadhani vile vile itakuwa ni club, au sio? So ni mtu ambaye pengine bado hana ile confidence ya kusema anaweza kutumbuiza kwenye matamasha makubwa mbele ya umati wa watu labda 5,000 elfu ngapi. At least aanze kupata huu uzoefu kwa kutumbuiza kwenye hizi club ndogo ndogo, na baadaye pengine hii itamjengea hayo ma confidence ya kwenda kufanya shows zingine kubwa, au sio? Ukiachana na hiyo, ameweka picha nyingine, alafu by the way ni picha ile ile ambayo ilipigwa jana wakati yuko Elements, alafu akaandika 2020 you had it all written already God, you knew this was the year, I can't wait for y'all to see what's coming, akimaanisha kwamba 2020 ni kama Mwenyezi Mungu alishaiandika kwa upande wake, unaona eh? So ana hamu kubwa na hawezi kusubiri kuwaonesha vile ambavyo vinafuata. Naamini pengine zitakuwa ni project kwa maana ya shows, tours hapa na pale, ndio vitu ambavyo vitakuwa vinafuata, kwa sababu ameshatoa EP yake Donatella, lakini bado hajaweza kuwafikia mashabiki zake kwa maana ya kutumbuiza, au sio? Nadhani ile kauli yake aliyokuwa anasema mwaka jana kuhusiana na kwamba anapambana kwa kiasi kikubwa wale wote ambao walikuwa wanamchukulia poa Waliheshimu jina lake. Aliandika kabisa kwamba they finna respect my name, kwa maana kwamba watakuja kuliheshimu jina langu. Na kuna baadhi ya lugha ngumu kidogo ambazo alizitumia kipindi kile baada ya mashambulizi ambayo alikuwa anapata mtandaoni na nini. So unaona kabisa hizi ni harakati za kuanza kuwekeza katika kazi na nini, na yeye ndio vitu ambavyo alisema pengine anaweza akavifanya kuwa clout ama kuwa kiki. Hawezi kufanya maisha yake kuwa kiki, ila kazi pengine ndio anaweza akaifanya ikawa mazungumzo makubwa huko mtandaoni. So nadhani kwamba hii ni process ya kile ambacho walikiahidi yeye mwenyewe mwaka jana.
Ya, ni kweli kabisa, kwa sababu unajua Tanasha amekuwa sio mtu tu wa kuzungumza, amekuwa anaongea lakini kwa vitendo. Tunaona kabisa kuanzia ameanza mziki hadi kufikia hapa, na amesema kwamba mwaka huu ni mwaka wake. Unajua tayari kuna pengine makubwa ambayo katika mwaka huu anayaona, kwa sababu unajua katika kutafuta mtu yoyote unajiangalia mwenyewe unafanya nini, lakini pia unaangalia wakati ambao upo. Kwa hiyo naona kabisa kwa upande wake, kwa tageti zake ameucheki mwaka huu akaona kabisa kuna mengi makubwa ambayo kwa upande wake yatakuja. Kwa hiyo kiukweli kile ambacho amekiandika yeye kwamba ipo siku watakuja kuheshimu jina lake na kuheshimu kazi zake ni wazi, kwa sababu unajua mtu unapokuwa unazungumza lazima kuweka bidii kwenye kazi. Kwa hiyo Tanasha amekuwa ni mtu wa kuzungumza, lakini amekuwa pia akifanya kazi. Mwanzo wake ni mzuri kabisa kama unavyosema, ameanza kuperform katika klabu hizi, naona sehemu ndogo ndogo kupata uzoefu. Kwa hiyo naona ni wazo zuri, unajua, na pengine anafanya haya pembeni yake kuna mshauri mzuri ambaye anamshauri fanya hiki, fanya hiki. Amezungukwa na watu ambao wanafahamu kiwanda cha muziki, muziki unaojua vizuri. Kwa hiyo naona kabisa kuna makubwa ambayo kwake anakuja, kwa sababu tayari pia watu ambao wanamzunguka ni watu ambao wanaojua muziki vizuri. Kwa hiyo ni kweli, yani kile ambacho amekizungumza tukiangalia spidi yake inaonyesha ni wazi kabisa kuna makubwa ambayo Tanasha kwa mwaka huu hadi kufikia Disemba mwaka huu kuna makubwa ambayo atayafanya.
Yeah.
Yeah.
Big shout out kwa Tanasha, na wamekuwa busy kweli kweli. Jana kuna kitu alikiandika Diamond akasema kwamba wanakaba kila kona, kwamba Tanasha yuko Tanzania, alafu Lava Lava alikuwa pale maisha ya club na nini kwa ajili ya kutumbuiza na Meja Kunta. Yeye Diamond na Babu Tale wako Los Angeles Marekani kwa ajili ya show vile vile, unaona. So unaona kabisa wote wako busy, na yeye mwenyewe aliandika hiyo ni kama tu kubrag, lakini kwa namna moja ama nyingine kuwaelewesha watu kwa kiasi gani kwamba wapo busy. Nadhani kama unavyosema kwamba mshauri mzuri itakuwa ni familia ya Diamond na timu ya WCB ambao wanamshauri Tanasha vile vile, kwa sababu tunafahamu wapo kwenye hii game kwa muda mrefu na wanaielewa vizuri sana hii biashara. So angekuwa ni mtu mwingine pengine angetaka kurupuka kwenda kung'ang'ania kutafuta shows, kwa sababu naamini hawezi kuwa na kosa hizo, hawezi akata akisema kwamba aandae show yake mwenyewe Tanasha. Angekuwa na uwezo huo, kama aliweza kufanya uzinduzi mkubwa Kenya kipindi kile, ana uwezo wa kusema okay, naandaa show yangu labda Dar es Salaam nikaandaa na nini na nini. Lakini naona kabisa bado ni mtu ambaye ameona isiwe hivyo, nijijengee kwanza misingi mizuri ili nisiende kudisappoint mashabiki, kwa sababu naamini wanachokitaka sio kumuona Tanasha, wanataka kumuona Tanasha akitumbuiza, unaelewa. Na huwezi ukatumbuiza tu from nowhere kama hujaweza kupata experience ya kuhudhuria hizi crowd ndogo ndogo, kwa maana ya club za watu mia ngapi, ya 100, 200, 300, 500, kidogo zinakuwa zinakupa hizo confidence za kuweza kufanya vizuri kwenye shows zingine. So I'm very sure kwamba anapambana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha zile ndoto zake zinatimia za Watanzania waweze kumheshimu, especially wale ambao walikuwa wanambuli ama kumzungumzia vibaya mtandaoni. Na nimpongeze kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ameweza kumaintain kuwa low key sana. Hapa katikati kuna story nyingi sana ziliweza kuzungumzwa kuhusiana na familia yake mwenyewe, mtoto wake na nini, watu walikuwa wanamshambulia sana mtandaoni. Lakini amekuwa ni mtu ambaye pengine hajataka kuaddress hivyo vitu, pengine kuepusha kuvikuza, unaona vizuri. So nadhani kwamba ni strategies ama mipango ambayo Tanasha anayo, na kwa kweli inazidi kumsaidia kwa upande mmoja kuilinda brand yake. Amepata endorsement, anafanya kazi na Phoenix, alienda Kenya kipindi kile, na tunaamini pengine kuna makampuni mengine makubwa mengi sana ambayo atakuja kutaka kufanya naye kazi. So kama anavyosema kwamba mwaka huu ni mwaka wake, na ameandika kwamba Mwenyezi Mungu pengine alishauandika tayari, kwa hivyo yeye ni kufuata tu na watu wasubiri yale makubwa ambayo yanakuja kutoka kwake. I think ndio kitu ambacho kinaenda kutokea, kwa sababu yeye mwenyewe ana imani, and I'm very sure kwamba kinaenda ku happen this 2020.
Yeah, mimi nampenda. Unajua amekuwa ni mtu ambaye ameweka kazi mbele, kwa sababu unajua watu wanapokuzungumza vibaya, umeona, ukisema uyazingatie yale, kuna sehemu utapoteza hasa kwenye kazi. Kwa hiyo yeye namuona ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye hawezi sana kuvumilia ile mashambulizi ya watu, kwanza kuwajibu watu mtandaoni. Kwa hiyo naona ameona kabisa anataka aende wapi, anajiona yuko wapi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vikija, aidha ni maneno ya watu unayaacha alafu unafanya kazi. Lakini ameacha kutangaza nini?
Kazi ya utangazaji nadhani amepiga chini kwa sababu ni muda mrefu sana hajaonekana tangia kipindi kile amepata ujauzito, hajaonekana NRG Radio, kituo ambacho alikuwa anafanya kazi. So naamini pengine I think atakuwa ameacha kabisa.
Kimbia katika hii fani. Katukimbia.
Yeah.
Sio mbaya.
Sawa, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, na kama jana ulikuwepo Elements na unatusikiliza sasa hivi, ulionaje show ya Tanasha, ilikuwaje vibe la pale? Tuambie vile vile, lakini usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.